Mtazamaji wa Jitambue Forum, karibu sana tena leo katika sehemu yetu ya studio ambako tuko na wageni wawili leo unavyowaona, lakini mgeni wetu mkuu ni yule pale Bwana Ernest Makulilo. Huyu ni mwandishi wa vitabu lakini pia ni scholarship consultant. Hii scholarship consultant kwa Kiswahili tunaiwekaje kaka?
Mshauri wa masuala ya udhamini wa elimu ya juu,
Mshauri wa asante sana. Lakini pia ni mwanzilishi wa ABM Scholarship, eh?
EBM Scholarship.
EBM Scholarship. Hii ABM kirefu chake nini?
Ernest Boniface Makulilo. Kwa hiyo inaitwa EBM Scholars.
Okay. Okay. Kwa hiyo watu wengi wanaotaka kwenda kusoma nje ni vizuri pia wakawasiliana na wewe.
Yeah, huwezi kwenda peponi bila kufa kwanza. Kwa hiyo huwezi kupenda kule, lazima upitie hii channel.
Asante sana. Ernest ni mwandishi na tayari ana vitabu 10. Lengo lake ni kuandisha na kwa amini, sorry, lengo lake ni kuandika vitabu 100. Kwa hiyo kwenye vitabu 10 kabakiza vitabu 90.
Ndio.
Yeye alivyofika hapa niliposema kwamba lengo letu tunapenda labda tufikie. Hawataki haya maneno ya labda ya kufikirika, wanataka hii neno maybe litoke, au useme tutajaribu yatoke. Kwa hiyo na imani tunakuja kula darasa zuri sana. Nikushukuru sana kaka Ernest kwa kufika. Yawezekana mimi nikawa nimekutambulisha kwa ufupi sana, lakini nikupe nafasi ya kujitambulisha kwa upana zaidi ili mtazamaji wetu aweze kufahamu vizuri kabisa.
Asante sana. Kama ulivyosema, mimi naitwa Ernest Boniface Makulilo, ndio maana unaona kuna ile short EBM.
Okay.
Kwa hiyo ni abbreviation ya jina langu. Original nimetokea Kigoma, nimekuwa pamoja na bwana Peter hapa.
Ndio. Peter, ndio.
Tumeanza naye Komunio, shule ya msingi watungu watoto wadogo mpaka chuo kikuu tuko pamoja. Kwa sasa hivi mimi naishi Marekani.
Ndio.
Sio kwamba najisifu, namshukuru Mungu kwamba sasa hivi ni among the we the people of America.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nilibahatika kufika kule, niko mwaka wangu wa 11, ni raia wa Marekani sasa hivi kule.
Okay. Ndio. Okay.
Ninachokifanya kitu kikubwa zaidi kama ulivyosema ni kuandika vitabu, lakini kitu kingine ni kwamba ni kuwashawishi vile vile watu wengine waweze kuandika vitabu.
Ndio. Ndio.
Na upande mwingine kwa muda wa mwaka 12 sasa hivi nimekuwa nawasaidia watu kujua taratibu za kuomba vyuo ughaibuni, kupata udhamini.
Okay.
Naposema kupata udhamini nazungumzia 100% wanakulipia kila kitu.
Ndio. Okay.
Kwa sababu mimi mwenyewe ni mnufaika wa hizo hapo scholarships.
Okay. Okay. Okay, asante sana. Lakini pia tuko na Bwana Peter Bahemana. Samahani jina lako unanipa ugumu sana kulitaja. Lakini Peter nadhani mnamfahamu sana. Huyu ni mwenyeji sana kwenye channel zetu za YouTube na tayari kama mwezi ni ndani mwezi uliopita au mwezi huu tulifanya naye kipindi. Kwa hiyo ukienda kwenye hii channel yetu ukiangalia hapo chini utakuta kuna video nyingi sana kutoka kwa Peter. Peter ni mwandishi pia, si ndio? Ni public speaker, lakini anasema pia ni facilitator, ingawa hili neno facilitator. Kwa hiyo leo hapa anasema yuko kwa ajili ya title ambayo angependa aitumie ni facilitator, si ndio? Mimi napenda maneno tuyaweke Kiswahili zaidi.
Mwezeshaji.
Mwezeshaji.
Ni lugha tu, ni mwezeshaji, ni mkufunzi, ni mwalimu pia.
Asante sana Peter, karibu sana bwana leo kwa kutuletea bwana Ernest. Tunashukuru sana na imani kwamba mtazamaji wa Jitambue Forum mtajifunza kutoka kwao, na kinachofanyika hapa leo ni kukupa baadhi ya mambo muhimu kwenye maisha yako wewe kama kijana ili uchukue hatua. Nianze na bwana Peter. Wewe unamjua Ernest vizuri, ndio?
Yes, nashukuru, ndio.
Unaweza ukamzungumziaje ili mwingine pia kabla hajapata madini yake at least apate ile hamu ya kupata kumsikiliza?
Nashukuru. Ernest Boniface Makulilo kwanza kabisa ni mtu ambaye anafikiri sana. Ni mtu ambaye anafikiri sana kuhusu maisha, lakini pia ni mtu ambaye anafikiri sana kuhusu chachu na changamoto za mafanikio katika maisha. Ni mtu ambaye hajaribu, ni mtu anayefanya. Anaota ndoto kubwa na anazifanya na anazifikia. Ni mtu ambaye amefanya vitu vingi na anafanya vitu vingi na atafanya vitu vingi. Anaandika vitabu, anashawishi watu jinsi ya kuandika vitabu, lakini pia nje ya ushawishi huo anaweza kuwa sehemu kubwa sana ya kuwashawishi watu kwa ajili ya kukuza vipaji vyao, lakini pia anawashawishi watu kuweza kujiunga kwenye swala zima la kutafuta nafasi na vyuo na kwenda kusoma nje. Tofauti na yote, ni mzungumzaji mzuri. Mimi nimemfahamu kwenye kuzungumza, ukiacha asili yetu ya kabila, ana uwezo mkubwa wa kuzungumza na kushawishi. Sasa kwa hiyo Ernest Boniface Makulilo niseme kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamenishawishi kuweza kufikiria kuandika vitabu. Na nilivyoanza kuwafikiria kuandika vitabu ikaonekana kama nimechelewa kuandika vitabu. Alikuwa ni mtu ambaye aliniambia unaweza kufanya na utafanya. Na ndio maana nimeona ni vizuri tukipata nafasi yake leo tuweze kuzungumza zaidi kwenye upande wa vitabu, faida za vitabu vilivyotunufaisha na hivi tunavyoandika sisi vitakavyoweza kunufaisha taifa la kesho.
Okay. Kaka Ernest, uwanja ni wako.
Najua kuna vile vitu ambavyo umejipanga kutupa darasa navyo. Mimi naye leo ni mwanafunzi kwako, eh? Sawa alivyo na mtazamaji wetu. Kwa hiyo nikupe nafasi sasa uweze kutueleza yale ambayo una wish kushare na sisi, yale ambayo unapenda na sisi tuyajue zaidi.
Nitashare vitu vichache katika topic wise nitazungumzia vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni ndoto za vijana na maisha ya ughaibuni, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya wengi ambao wana hizo ndoto, lakini wengine ambao wameshia katikati, wengine wanatimiza hizo ndoto zao.
Ndio. Ndio.
Kila mtu mwingine anashare taarifa, mwingine atoshare taarifa. Kwa hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba nazungumzia fursa za kutafuta udhamini wa elimu ya juu ughaibuni, yani nje ya nchi, zinapatikanaje kwa haraka haraka tu.
Ndio. Ndio.
Na kitu kingine ni kwamba uandishi wa vitabu. Nawezaje mimi kama kuandika vitabu, na kwa nini wewe uandike kitabu, na tools zipi, fursa zipi zilizopo kuweza kutuwezesha sisi kuandika vitabu bila kutumia gharama yote ile pale, na vitabu kuwepo katika mitandao mikubwa kama Amazon, sababu vitabu vyangu vyote viko Amazon.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata Mtanzania kunaweza kuwa vitabu vyako Amazon bila usumbufu wote ile pale.
Ndio.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo nitataka kuvizungumzia kwa haraka haraka.
Ndio.
Kwa haraka haraka nianze na kitu gani kati ya hivi? Kuna any order mnataka
Nadhani swala ambalo tutawagusa vijana wengi, yote haya tutayagusa, lakini ni vizuri tukaanza na hili la ndoto za vijana za kwenda wapi?
kwenda ughaibuni?
Za kwenda ughaibuni.
Yeah. Kila siku
Maana nazungumza hivi kwa sababu tendency tulionayo ni kwamba vijana wengi wa Tanzania tumekuwa tukifikiri maisha yana shortcut sana, na tunapenda maisha ya haraka haraka, na tunafikiri kwamba kwa Tanzania hatuwezi kuachieve yale, hatuwezi kufikia yale malengo yetu tunayotaka kuyafikia kwenye maisha, na tunadhani kwamba ni kwenda nje. Kwa hiyo ukilizungumzia ili kwa upana zaidi tutamsaidia kijana.
kuna vitu vingi sana kati yake, kati ya hivyo vitu.
Ndio.
Kitu cha kwanza cha kuangalia ni kwamba ni kweli ni ndoto ya vijana wengi kwenda mamtoni, kwenda nje, kwenda ughaibuni tunapopaita, unaona, kwa sababu mbalimbali. Kuna mwingine kwa sababu tumeona tu hizi picha za kina Chris Rock au Jay-Z nini, unaona mall nini, ukiona muziki wakienda nje tunashawishika kwenda, au akija huku ndani tukiona Google. Kwa kuna sababu nyingi sana za namna ile pale. Kuna wengine tunaamini kwamba ukienda nje maisha ni msuano tu, slow, unapata hela kila kitu, unakusanya hela. Kuna hilo pale. Kuna mwingine anataka kwenda kwa niaba ya kusoma, kuna mwingine anataka kufanya kazi. Kwa kila mtu ana sababu zake. Mimi ni mmoja kati ya vijana wengi ambao walikuwa na malengo ya kwenda nje. Peter nafahamu vizuri sana ndoto yangu ya kwenda nje kuishi, sio kwenda tu kusoma, kwenda kuishi, kufanya maisha yangu permanently, nilikuwa nayo wakati niko darasa la 5. Na kila mtu ananifahamu kuanzia darasa la 5 nilishasema kwamba nitaoa mtu wa huko, nitaishi huko, nitakuwa raia wa huko. Na ndio maana hata ninavyojua uzima wale vitabu, nitakuja kuzungumzia kitabu changu kimojawapo ambacho kinaitwa From Shithole to Trumpland. Ni memoir, ni autobiography. Nimezungumzia maisha yangu, nilikuwaje kwaje, nikaanzaje kwenda ndoto kwenda nje. Na katika hiyo safari inakuwaje? Kuna tunasema devil in the process, kwamba kuna katikati mle kuna mkono wa mtu, kwamba kuna watu wengine hajijui kama nakukatisha tamaa, lakini ni kwamba how do you position yourself. Kwa kwamba overall ni kwamba ndoto kwenda nje is real.
Ndio.
Tuanzie hapo. Lakini sasa hivi imebadilika tofauti na zamani.
Mm.
Zamani ilikuwa ni kwamba mtu akati niende nje tu basi kupiga bakola. Lakini sasa hivi watu wanataka kwenda nje kwa niaba ya fursa.
Mm. Mm.
Kwenda nje afanye maisha yawe mazuri zaidi.
Ndio.
Unaona mpaka pale. Kwa katika vitu vya namna ile pale ni kwamba ndio maana watu wengine nimekuja kujibezi zaidi katika mtu kwenda nje kwa kupitia nini? Mfumo wa elimu. Ukienda kwa mfumo wa elimu unakuwa very stable. Unaona? Kwa kuna njia nyingi sana za kwenda nje, lakini unaenda kufanya nini?
Ndio. Ndio.
Hilo ni swali la kwanza.
Mm.
Usije ukakurupuka tu hapa leo hii, naomba nitumie invitation letter, unadondoka Uingereza.
Mm.
Huwezi kusurvive.
Mm. Mm.
Huwezi kufanya kazi Marekani kama huna working permit. Huwezi kupata kazi mtu kampuni ya Marekani, naomba unitafutie kazi ya kuja kunisaidia kufagia, wa kuajiri huko Tanzania au Kenya. Hicho kitu hakipo.
Mm. Mm.
Kwa nini haiwezekaniki? Kwa sababu hawawezi kuajiri na protect internal market yao. Hawezi kuajiri mtu kutoka nje ya Marekani.
Mm.
Kama wanakuajiri is okay, you must be an expert enough more than many Americans waje kuchukua.
Mm. Mm.
Kwa mfano, unaweza kuja kumchukua Profesa Lipumba kwa sababu tunajua ni msomi wa Stanford, kafanya mambo makubwa katika Umoja wa Mataifa, ndio alikuja kumchukua kipindi kile kwenda kuwakilisha kama consultant. Ila usikuchukua mimi tu nimemaliza degree ya education hapa UD au nimesoma uchumi, leo nika advise Marekani. What have you done in the life kwamba kuzidi wa Marekani? Kwa hiyo kwanza, kitu cha kwanza, huwezi kusema natafuta kazi Marekani wakati uko Tanzania.